Asubuhi njema, karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu leo. Ni magazeti mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Mimi naitwa Brown Kalaita, nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti hayo mawili, na nianze kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Kubwa ni uteuzi wa kimkakati. Habari hiyo leo imepamba gazeti la HabariLeo. Lakini pia JPM asema tuliowateua wanakubalika. Ipo pia ya vyama vyazuiwa kutumia zaidi ya bilioni 17. Na nani basi hayo utaweza kuyafahamu ukipata nakala. Habari katika picha hii leo utaona zimeorodheshwa zikionyesha wale ambao wameteuliwa na wale ambao wamekosa katika kinyang'anyiro hicho ambao hawakuteuliwa. Katika ukurasa wa mbele hayo yote yanaonekana ukipata nakala hii leo ya gazeti la HabariLeo. Upande wa ukurasa wa michezo kubwa ni walevi kubanwa Simba na nani atakayewabana, undani upo humu. Lakini mapokezi mapro Yanga usipime na Tanzania kuivaa Tunisia Novemba. Ni ukurasa wa michezo huo leo wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ya CCM yaweka hadharani timu ya ushindi. Ili uweze kuifahamu hiyo timu, gazeti hili leo limekuandikia. Lakini pia Magufuli asema wagombea ni matokeo ya uchunguzi wa kina. Haya. Na wateule wa JPM ambao wameangukia pua pia wamo humu kwenye gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. NMB yatoa gawio la bilioni 15 serikalini. Kwenye upande wa michezo, Wakongo wawili watua Dar na wanamichezo wanasanii katika mbio za ubunge. Lakini pia Simba yasema Miquissone Chama watabaki. Ni ukurasa wa michezo huo, vichwa vya habari kwenye gazeti la Daily News ndio ambapo wanahitimisha kuangazia vile vichwa vya habari katika magazeti yetu. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaweka habari na matukio mbalimbali. Lakini nikukumbushe kwamba magazeti haya yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa. Ukipata nakala yako utaweza kuchangamkia hizo fursa ambazo zinatangazwa na magazeti yetu. Asante na uwe na wakati mwema.